Tuna target household 450 kwenye kijiji hiki, particularly ni household 100. Alafu na distribution ya hiyo chakula ni kilo 5 za mchele, kilo 4 za sukari, kilo 10 za unga wa sima, lita 3 za mafuta na kilo 10 za maharagwe. So the bigger program has long-term plans and activities on reducing vulnerability to climate change, which includes also vulnerability to drought. So there's a lot of reforestation initiatives that we have, and there's also education and awareness. Kwa hivyo kama saa hii pia hii ni fursa kabla ya kuwapatia wenye kijiji chakula kuwaelimisha kuhusu umuhimu wa upandaji miti. Tunajua kwamba sehemu hii watu wanatumia sana, wanakata sana miti kutengeza makaa, wanauzia Kilifi na hata Mombasa, na tunatumia fursa kama hii pia kuwaelimisha, na pia baadaye tunazidi kuwaelimisha, na tunafanya kazi na serikali ya kaunti na serikali kuu kuzidi kuwaelimisha na kuwasaidia kuwafacilitate kurudisha miti ama kupanda miti ili kupunguza drought na effects za hiyo drought au maukame in the long term. Tuna WWF tunafanya uhifadhi, lakini tunashirikiana na mashirika ya utafiti kama vile KEFRI kwa upande wa misitu, na tunapendekeza miti ambayo ina faida zaidi ya moja, yaani miti ambayo itakuwa ni mbao, miti ambayo italeta mbolea kwenye ardhi, miti ambayo hata mingine ni ya matunda. So mchanganyiko wa miti, kuchanganya kuanzia miti kama mirabai ambayo inatengeza ardhi, they are agroforestry trees. Miti kama maembe ambayo pia mbali na kuwa ni mti utakuja kupunguza malnutrition ama ukosefu wa chakula, na miti mingine kama mikilifi ambayo pia huku ama miarobaini inajulikana kama kuwa ni dawa.